Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Unamuongezea?
Asante. Leo tumewaita kuongea kuhusu ujio wa mchezaji nyota wa NBA, WNBA kutoka Marekani, anaitwa Imani Stafford ambaye ataingia nchini kesho tarehe 23 na siku ya tarehe 24 ataendesha mafunzo kwa ajili ya vijana wetu wa kike ambao tumeweza kuchagua vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 30 wanawake. Kwa hiyo tutakuwa na kliniki ya wanawake ambayo itaendeshwa tarehe 24 kuanzia saa 3 asubuhi hapa katika viwanja vya Don Bosco Upanga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama rais wa shirikisho kuwakaribisha wanawake na wasichana wote wenye umri huo kati ya miaka 15 mpaka 30 waje wahudhurie mafunzo hayo ambayo yataendeshwa na Imani ambaye ni mchezaji nyota ambaye amecheza timu mbalimbali kuanzia akiwa shule, chuoni mpaka sasa hivi anachezea timu ya Dallas Wings ambayo iko Texas, ambayo ni timu inacheza WNBA, lakini pia ni mwanasheria, ni mshairi na ni mtu mwenye mafanikio mengi. Kwa hiyo licha tu ya kufundisha kikapu, lakini pia atakuja ataongea mambo mengi kuhusu leadership, kuhusu mambo ya namna gani ya kutumia kikapu kwa ajili ya kufikia ndoto zako za maisha. Kwa hiyo hichi ni kitu pia kitawasaidia vijana hawa ambao wengi tunasema ni vijana wadogo wako shuleni, kwa maana umri wa miaka 15 watakuwa sekondari na wengine watakuwa wamemaliza shule, lakini kila mmoja ni mcheza kikapu. Sasa kupitia kikapu namna gani utafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo atakuja kuongea nao, atakuja kuwafundisha. Kwa sisi kama shirikisho tumefurahi kupata nafasi hii na fursa hii ambayo ni adhimu niseme, kupata mchezaji wa daraja la juu kama Imani kuja nchini kuendesha mafunzo haya ambayo kama nilivyosema yataendeshwa siku ya tarehe 24. Kwa hiyo niwakaribishe wachezaji wanawake, wasichana, niwakaribishe wazazi, niwakaribishe walimu na wadau wengine wa kikapu ambao watataka kuja kuangalia na watajifunza. Hata kwa kuangalia pia utajifunza. Kwa hiyo wote tunakaribishwa, na wale watakaokuja kwa ajili ya mafunzo wafike hapa siku ya tarehe 24 saa 2 kamili wao wamesharipoti ili tufanye registration. Saa 3 kamili mafunzo yataanza. Kwa hiyo viongozi wenzangu nilionao hapa, niko na kamishna wanawake Agnela, yeye pia ataeleza machache alionayo kuhusu kliniki hiyo. Tuna kamishna Abdalla Mpogole, naye atazungumza, yeye ni kamishna wa vijana pamoja na watoto, maendeleo watoto pamoja na maendeleo ya vijana. Lakini pia tuna kamishna msaidizi wa kamisheni ya makocha Coach Robert, naye pia ataongea, kwa sababu kila mmoja ana role ya kuplay katika kufanikisha mafunzo haya. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nimkaribishe kamishna wanawake ambaye ndiye mwenye idara yake siku hiyo, naye aongee mawili matatu.
Mimi naitwa Agnela Robert Semwaiko, ni kamishna wa wanawake katika mchezo wa mpira wa kikapu Tanzania. Mimi nimefurahishwa sana na ujio wa mwanamke mwenzetu katika nchi yetu ya Tanzania ili aweze kuja kuwaelekeza na kuwaelimisha wazazi, watoto wa kike pamoja na walimu na jamii nzima kwa ujumla juu ya mafanikio ya mchezo wa mpira wa kikapu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja au nchi au na jamii nzima. Kwa nini nimesema haya? Kwa sababu Tanzania au baadhi ya jamii ya Watanzania tuna desturi au mila ambayo inasema kuna kitu ambacho tunakiweka kama kwenye desturi au mila kusema kwamba mwanamke akicheza anapoteza muda au mwanafunzi akicheza atafeli. Hii sasa yeye ndo atakuja kuonyesha au kuthibitisha kwamba kile tunachokifikiria kichwani, jamii, walimu na wazazi, kwamba si kweli kwamba mtoto wa kike akicheza anapoteza muda au atafeli katika mambo yake ya shule na maisha kwa ujumla. Yeye ndo atakuja kuonyesha ni jinsi gani alivyoweza kutumia mchezo wa mpira wa kikapu kwa ajili ya kujiendeleza yeye kwenye shule na maisha yake kwa ujumla, kwa sababu yeye inavyoonyesha kabisa kwamba historia yake basketball ndio imeweza kumfanya aweze kusoma, ndio iliyomfanya aweze kupata kazi na ndio iliyomfanya aweze kutembea nchi tofauti kwa ajili ya kuwaelimisha wanawake juu ya michezo na maendeleo yake kwa ujumla. Kwa hiyo basi, nawaomba walimu, wazazi na jamii nzima, tunaomba mkaribie siku ya tarehe 24 kwa ajili ya kuja kuangalia ni jinsi gani mwanamke mwenzetu alivyokuweza kuendesha maisha yake, kupata maendeleo yake kupitia michezo.
Tangu anasoma mpaka ameendelea hivi sasa, ni mchezo wa basketball ndio unaomfanya awe na maisha yanayoendelea hivi sasa. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari nawakaribisha ili kuweze kuja kuweza kueneza mchezo wetu wa basketball kupitia wanawake. Nyinyi ndio mtakusaidia kuempower au kuwahimiza au kuwaelimisha jamii jinsi kwa gani mwanamke anaendelea au anapata mafanikio kwa kupitia michezo. Sio kukaa tu nyumbani ndio atapata mafanikio. Akitoka kuja kwenye michezo ndiyo njia pia mojawapo ambayo itamfanya aweze kuendelea katika maisha yake. Karibuni sana wananchi, karibuni sana watoto, vijana, wanawake na wazazi pamoja na walimu ambao tuje tuondoe hofu ya kusema mtoto wa kike au mtoto akicheza atafeli. Tuje tuondoe.
Abdalla Mpogole ni kamishna wa watoto na maendeleo ya mashule. Nichukue nafasi pia kushukuru kama ambavyo wenzangu wameweza kushukuru juu ya ujio wa Imani Trishan McGee ambaye ni kama ambavyo wameeleza ni mchezaji wa WNBA. Na kwa kifupi, hii ni fursa kubwa ambayo inakuja kwa vijana wadogo wa Kitanzania, vijana wa kike. Najua tumekuwa na programu mbalimbali za maendeleo ya vijana ambazo zimekuwa zikiendelea Tanzania na hatujapata fursa ya karibuni ya kupata mchezaji ambaye anatupa vile vitu vyote ambavyo vijana wamepata tangu wakiwa wadogo. Kihistoria, huyu Imani McGee anatoka katika familia ya wachezaji wa mpira wa kikapu. Mama yake anaitwa Pamela McGee, amecheza Los Angeles Sparks, na kaka yake ni champion au bingwa mara tatu wa NBA akiwa na Golden State Warriors na baadaye akiwa bingwa na Los Angeles Lakers mwaka uliopita. Kwa hiyo anatoka katika familia ya kimchezo na tunataraji atatupa mambo mengi kulingana na uzoefu na historia yake pamoja na mambo mbalimbali kulingana na yeye ambavyo ameweza kutembea dunia kwa sababu ya mchezo wa kikapu. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wa kike, fursa kwa wanawake na pia fursa kwa mchezo wa kikapu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Nafikiri pia ni fursa nzuri ya kufunga mwaka, tunafunga vizuri tukiwa na mgeni ambaye tunadhani kwamba atatupa kitu kwa ajili ya mwaka huu na nadhani pia ni kwa ajili ya mwaka mwingine. Nadhani ujio wake unafungua matumaini ya fursa ya wachezaji wa aina yake ambao watakuja kwa ajili ya maendeleo ya basketball kuanzia watoto, vijana, kina mama na basketball pia ya watu wazima. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha siku hiyo ya Ijumaa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo, siku ya Alhamisi ya kuhudhuria mafunzo, na pia kwa namna moja au nyingine tuweze kuja kujifunza kwa sababu kujifunza hakuzeeki. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni.
Kamishna msaidizi kwenye kamisheni ya makocha Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania. Mimi niungane na viongozi wenzangu wameshaeleza mengi, lakini nichukue fursa hii pia kama mzazi wa mwenye mtoto wa kike kuwahamasisha wazazi wengine kuona fursa hii kwa ajili ya watoto wetu wa kike, lakini pia nichukue fursa hii kueleza kupitia makocha wengine wenzetu, kuna kliniki ambazo zimekuwa zikiendelea huko Arusha, Monduli na pale Arusha za watoto wa kike. Kwa hiyo niseme kama alivyosema Kamishna Abdalla, ni nafasi nzuri msimu huu wa Christmas tumepata fursa kubwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo hii nayo ni fursa kubwa, na haswa nikizungumzia mchezaji huyu ambaye maendeleo yake ya mpira wa kikapu yameweza kumsaidia katika mambo mengi, elimu na kusafiri dunia nzima na hata familia yake na ikawa. Kwa hiyo michezo sio tu kama ni kupoteza muda, michezo hasa mpira wa kikapu ni sehemu ya maisha. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.